Kuelekea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League hapo kesho kati ya Yanga na Singida Big Stars, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema watakosa nyota watatu Djigui Diarra, Gael Bigirimana na Stephane Aziz Ki ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Lakini pia Aziz Ki, sababu nyingine ni kuendelea kuitumikia adhabu kutoka bodi ya ligi kuu. Na mtazamaji, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni Update, tukikuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina The Sport Lady Deborah Bintu Munisi, niko naye Emmanuel Charles. Kocha msaidizi wa Young Africans ametangaza kuwakosa nyota wao watatu. Hii inaweza ikaathiri chochote katika mchezo wa kesho?
Hatuoni athari ya moja kwa moja ambayo inakwenda kuathirika, lakini kwanza mchezo wa Yanga dhidi ya Singida ni mchezo mgumu, mchezo ambao kwa kuangalia taswira naweza kuona kwamba si mchezo rahisi kwa siku ya kesho Yanga kuweza kupata matokeo. Maana yake ni kwamba wanahitaji nguvu ya ziada, wanahitaji kucheza kwa jihadi ili kuweza kupata matokeo. Lakini kingine ambacho kinaniondolea mashaka ni ubora wa wachezaji wa Yanga na uwanja ambao wanatumia. Ni uwanja ambao unakidhi kuweza kuonesha kile ambacho wamezoea kuonesha. Ukiangalia chaguo la Yanga, Yanga ina machaguo mengi ya wachezaji ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa mechi kama hizi za ligi kuu. Ni mechi ambazo haziwezi kukupa tabu sana kama utacheza kwa jihadi kutokana na aina ya wachezaji ambao uko nao. Kwa hiyo mipango ya Nasreddine Nabi kesho ndio ambayo itakwenda kuwezesha Yanga kupata matokeo licha ya Singida kuwa na wachezaji bora, wachezaji wazuri, kikosi kizuri, kocha mzuri Hans van der Pluijm ambaye alishawahi kuifundisha pia Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja taswira itakuwa ni mechi ngumu, lakini Yanga wao wanakosa Djigui Diarra, Gael Bigirimana pamoja na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar hakuwepo, alianza tayari kutumia kia adhabu yake na Yanga ilipata matokeo licha ya changamoto ambayo alikutana nayo kwa maana ya uchovu, lakini pia uwanja ambao walikwenda kuutumia ukiwa ni uwanja ambao hakuwa rafiki siku ile. Uwanja wa CCM Kirumba haukuwa rafiki kutokana na mvua ambayo ilikuwa imenyesha. Kwa hiyo ilihitaji kutumia nguvu ya ziada pasina mipango kuweza kuhakikisha kwamba unapata matokeo, na ndicho ambacho waliweza kufanikiwa licha ya kwamba walionekana kuelemewa katika mchezo ule. Lakini kwa mchezo wa kesho, kukosekana kwa Gael Bigirimana pia si sehemu ambayo moja kwa moja kwa asilimia 95 si pengo kwa upande wa Yanga, kwa sababu hajawa chaguo la kwanza la Nasreddine Nabi na hajawa tegemeo. Manake kesho nataraji kuona katikati atakuwepo Sure Boy kama kawaida, ambaye ameonekana kulitawala dimba vizuri, kama ataamua kumchezesha na Zadi pamoja kwa mpango mkakati wa ukaba zaidi. Lakini pia katikati hapo ana wachezaji ambao wanaweza wakacheza vizuri na kuonesha nini ambacho anataka. Anaweza kumchezesha yani Kibanga na pale katikati akacheza sambamba na Abubakar Sam Sure Boy, lakini nitaona zaidi Sure Boy na Faisal ndio ambao wataonekana kucheza zaidi pale katikati. Kwa hiyo Gael Bigirimana kuwa sehemu ambaye yeye anakwenda kutumikia timu ya taifa ya Burundi, hapana shaka kwa mchezo wa kesho kwamba pengo lake lipo. Hakuna pengo kwa upande wa Gael Bigirimana, naweza nikatumia lugha hiyo. Lakini Djigui Diarra ni pengo kubwa kwa mchezo wa kesho, ni mchezaji muhimu na mchezo muhimu kama huu kumkosa mchezaji kama Djigui Diarra, au kwa kipindi hiki Yanga kumkosa mchezaji kama Djigui Diarra ambaye ameshaonesha uimara wake zaidi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera. Yeye ndiye ambaye anaweza kusema kwamba alikuwa kibebeo cha ushindi wa Yanga, alikuwa kibebeo cha kuhakikisha kwamba Yanga hairuhusu bao katika mchezo ule licha ya kushambuliwa kwa kiasi kikubwa, lakini yeye ndiye ambaye aliamua kubeba mchezo. Unajua timu pale ambapo inakosa balance nzuri, timu inaposhindwa kucheza mpira vizuri, timu ambapo inaonekana inashambuliwa, mwenye dhamana ya kuamua matokeo siku zote huwa ni golikipa. Yaani ukiona timu inashambuliwa, timu imechoka, wachezaji hawachezi vizuri, dhamana inabaki kwa mchezaji huyu mmoja tu ambaye ni golikipa. Yeye ndo ana uwezo sasa kuamua, je, tunapata ushindi ama tunapata matokeo, na ndio macho kilikuwepo. Screen protector Djigui Diarra ambaye ameonekana kwenye michezo mingi ya Yanga, ameonekana kucheza kwenye michezo mingi ya Yanga na michezo muhimu, anakwenda kukosekana katika mchezo muhimu wa kesho. Maana yake ni pengo kubwa, ubora wake wa kupanga safu ya ulinzi, ubora wake wa kuanzisha mashambulizi, ubora wake wa kutumia mipira ya kutenga, ubora wake wa kutumia mipira ya kupiga pasi na kuanzisha mashambulizi. Hivyo ndio vitu ambavyo Yanga wanakwenda Vikosi katika mchezo wa kesho, maana yake Abdul Twalib Mshery ndiye ambaye anapewa dhamana ya kukaa katika eneo la ulinzi la Yanga kwa maana ya goalkeeping, kuhakikisha kwamba anawapanga vizuri safu ya ulinzi. Kwa hiyo kazi kubwa kwanza kwa kesho ili kuhakikisha kwamba lango la Yanga linabaki salama ni kwa walinzi sasa, kama atamchezesha Yannick Bangala, Mwamnyeto, Dickson Job, ama atamchezesha Dickson Job na Yannick Bangala, ama Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, ama Ibrahim Bacca na mwingine kati ya Yannick Bangala, Dickson Job ama Mwamnyeto. Manake hao ndio watakuwa na dhamana kubwa kuhakikisha kwamba timu hairuhusu kushambuliwa, timu hairuhusu makosa mengi, kwa sababu kama ataruhusu kushambuliwa, dhahiri shairi Singida wana wachezaji wazuri kama Dario Frederico, akina Da Cruz, akina Deus Kaseke ambao wanaweza wakatosha kabisa kuweza kuiangamiza ngome ya Yanga katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo mpango mkakati mzima kwa Nasreddine Nabi, naamini atakuja na mpango mzuri kuhakikisha kwamba timu inacheza kwa uwiano sawa, kwa maana inakaba vizuri mashambulizi, inaanzisha vizuri na kuhakikisha kwamba wanapata mabao katika mchezo wa kesho kutokana na namna ambavyo atapangilia kikosi chake.
Kutokana na kukosekana kwa Diarra, vipi Singida Big Stars waje na mbinu gani?
Tunataraji kuona Singida kama watakuja na mpango mkakati wa kushambulia kwa kasi zaidi, maana yake inaweza ikawa rahisi wa kuweza kupata matokeo. Kwamba kwenye baadhi ya mechi ambazo Yanga imekuwa ikiruhusu mabao, maana safu ya ulinzi imekuwa ikikubali na kuruhusu kushambuliwa na kuruhusu wapinzani kuweza kutawala katika eneo lao. Kwa hiyo mpango mkakati huo kama wataingia na kasi, maana safu ya ulinzi ya Yanga mara nyingi imekuwa ikizidiwa na kasi. Kama watakuja na mpango mkakati wa kasi na wakawa na dribble vizuri kutokana na ubora wa wachezaji ambao wako nao, na inaweza ikawapa tabu Abu Twalib Mshery ambaye atakuwa na dhamana sasa ya kuonesha kwamba je, nimeaminiwa, badala ya mchezaji namba moja, golikipa namba moja Djigui Diarra ambaye mara nyingi tunaona kabisa amekuwa akiokoa Yanga kwenye michomo ya hatari, ubora wake umekuwa ukiibeba Yanga. Je, kesho nini ambacho anatakiwa kufanya? Hapana shaka anatakiwa kuonesha kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita katika raundi ya kwanza katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Djigui Diarra hakuwepo katika mchezo ule na badala yake Abdul Mshery alikaa kwenye mchezo dhidi ya Azam, mchezo ambao ulikuwa ni muhimu na Yanga ikapata matokeo mazuri, ikapata ushindi kwenye mchezo ule. Maana yake dhamana hiyo ndio ambayo anapaswa kuibeba pia katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars, kuonyesha kwamba sasa ameaminiwa na kuna kitu ambacho anatakiwa kwenda kukionyesha, kwa maana anatakiwa kwa makini na kwa bora katika eneo hilo, licha ya Singida Big Stars ambao kama watakuja na mpango mkakati wa kushambulia kwa kasi, manake inaweza ikawapa tabu safu ya ulinzi ya Yanga pamoja na golikipa ambaye atacheza katika mechi ya kesho.
Na mtazamaji, huo ni mtazamo wa Emmanuel Charles, ikiwa ni joto kuendelea kupanda kuelekea katika mchezo wa mapema kesho wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mechi itakayochezwa majira saa 1 kamili usiku. Naam, tutakuwa sote sako kwa bako katika mchezo huo. Nikutakia wakati mwema, langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi.